Watu. Alafu baada ya ule muda tuliokubaliana viongozi wakuu, sasa tuanze kuchukua hatua. Kwa kuna hatua tunazichukua polepole tu. Hili jambo halikuwa dogo jamani. Hii regime change ya awamu ya 7 uchaguzi huu halikuwa jambo dogo. Tulikuwa na miamba miwili imetutikisa pale juu, halikuwa jambo dogo. Halikuwa jambo dogo. Lakini tunamshukuru Mungu. Mwenyekiti Mbowe alitoa hotuba yake ya kuonyesha kwamba jamani, lazima tukilinde chama hiki kwa wivu mkubwa. Kwa hivyo ni vyema wapiganaji wote katika kipindi hiki ambacho tumesema tutoe muda ili watu wapone kwa sababu ya muda, na hizi hatua ambazo tunaanza kuzichukua polepole sasa. Tuzichukua polepole. Iko mipango mingi, tutaponyeshana majeraha. Kwa hivyo wale ambao watakuwa tayari tupate muda wa kuponyeshana majeraha, kwa maana tuitane, tuzungumzane, tuzungumze, tushaurizane, tuponyezane. Wale watakaokuwa tayari, basi maana yake hao ndio tutakaotembea nao. Wale ambao hawatakuwa tayari, sasa labda Roho wa Bwana atupe mafunuo mengine ya kudili nao, ya kuwafuata na kuona tunaponyeshanaje. Lakini wapiganaji wenzangu, haitakuwa jambo jema na wala haitakuwa tabia njema kabisa kwamba tukiwa katika jitihada kwa nia njema, kwa matamko, kwa maneno na kwa hatua tunazochukua, watu wanaendelea kubeza, itakuwa tutendeani haki. Tunahitajiana wote, tunahitaji. Kwa hiyo mimi niwashukuru ninyi ambao kwa kweli ndani ya kipindi hiki mmekuwa tayari kupona. Hatutafanana. Wengine watahitaji muda, wengine pengine utahitaji tuwafuate kabisa, wengine itabidi tuwafuate kabisa nyumbani, wengine utawaita watagoma kuja, itabidi tuwafuate. Tutajaribu hizo hatua, tutajaribu kubabysit hizo, kumfuata nyumbani, umwambie basi aishe, basi ndugu hivi. Tutajaribu, hiki ni chama cha watu, tunahitaji watu. Lakini sasa ikifika mazingira baadhi ya watu wanakuwa deadwood, yani mbao isiyofaa kwa kuni wala kwa mbao. Sasa hiyo maana yake you have to forgone. Lakini tutajitahidi kuweka jitihada kadiri iwezekanavyo. Tutaitafuta amani kwa kadiri iwezekanavyo. Tutajitahidi kupatanisha kwa kadri iwezekanavyo. Niwahakikishie wapiganaji wa kanda kaskazini, mikoa yote, Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, pengine mlikuwa na upande fulani ambao mliupenda, hamkukosea. Hamkukosea kabisa, ilikuwa ni haki ya demokrasia. Lakini sasa katika jitihada tutakazoziweka ni vyema tushirikiane ili tujikute tumelifikia lile lengo la msingi la chama chetu. Sasa mkutano mkuu wa tarehe 21 ulipitisha kwa kauli moja azimio la msingi la chama chetu kwamba kwenye mwaka huu wa uchaguzi, iwapo hayatafanyika mabadiliko ya kimsingi katika katiba yetu na katika sheria zetu za uchaguzi zinazoongoza mfumo wetu wa uchaguzi, wanachadema na Watanzania wote hatutakuwa tayari uchaguzi wa aina hiyo ufanyike tena katika nchi yetu ya Tanzania. Kauli hii ilisema kwa mara ya kwanza tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024, na aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu, mzee wetu, baba wa chama, Mheshimiwa Freeman Mbowe, aliyesema haya ikiwa ni sehemu ya maazimio ya kamati kuu baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika tarehe 27. Kwa mara nyingine tena Watanzania tulishuhudia uchaguzi uliovurugwa 2019, si mnakumbuka aliyotokea jamani? Uhuni ule uliofanyika. 2020, si mnakumbuka aliyotokea tena? Mambo yale yale kwa mfumo ule ule, kwa tume zile zile na watu wale wale yakajirudia kwa mwaka 2024. Ninyi ni mashahidi jinsi ambavyo wananchi, sio nyinyi tu, wananchi wanawaambia hivi, mkienda kwenye uchaguzi mtaibiwa tena. Si wanawaambia hayo maneno? Wanawaambia kwamba kwa mwenendo huu msipoteze muda wenu, piganieni mpate katiba mpya, Mkishiriki hamtatangazwa. Wengine wanasema hatuendi kupiga kura, maana hata tukiwapigia kura hamtatangazwa. Haya maneno yamesemwa na Watanzania mara nyingi sana. Haya maneno yamesemwa na ninyi wagombea, na baadhi yenu mmesema hamko tayari kupoteza muda wenu, kupoteza fedha zenu, iwe kama kutupa hela chooni, unashiriki uchaguzi halafu hautangazwi. Hautangazwi. Kamati kuu ya chama ikawakusanya maoni yote haya ambayo ni sauti ya Watanzania, na baada ya kuyachukua na kutoka na tamko hilo, azimio hili likapelekwa kwenye baraza kuu tarehe 20, likawa tamko la baraza kuu, likapelekwa kwenye mkutano mkuu wa tarehe 21, likawa tamko la baraza kuu kwamba kwa utaratibu huu na kwa mfumo huu wa tume hii, ina jina linaloonekana zuri la tume huru, lakini inafanya uhuni. Wametufanyia uhuni mwaka 2019, wakafanya tena uhuni mwaka 2020, wakafanya uhuni mwaka 2024. Tusitarajie jambo jipya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiko tayari kwa chaguzi za ushindani na demokrasia katika taifa hili. Hivyo Watanzania, sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kauli moja tuseme hivi: uchaguzi wa mwaka huu usifanyike mpaka yapatokee mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi. Kwa hiyo maneno haya sio maneno ya Chadema peke yake. Hii ni kauli ya Watanzania wote kwamba tuna tume ya uchaguzi ambayo imedhibitiwa kiimla chini ya mamlaka ya rais, anayeweza kuwateua viongozi katika tume, kwa maana mwenyekiti wa tume na makamishna wake na watendaji kwenye mfumo wote wa uchaguzi wako chini ya mamlaka ya rais. Niwaulize wanachadema wenzangu, mpo tayari kupoteza muda wenu? Watu wetu wanapigwa kule vituoni wakidai haki kwenye vituo vya kupiga kura. Watu wenu wanafunguliwa kesi wanapoyakuta masanduku feki ya kura. Huoni rais akitoa tamko kukemea masanduku na dosari? Huoni kiongozi wa tume? Humuoni basi huyo waziri wa TAMISEMI akikemea dosari masanduku ya kura? Zile kura hazijatengenezwa na mgombea wa chama cha upinzani. Ni dhahiri, ni dhahiri zile kura feki zimetengenezwa katika mfumo wa kiserikali na tume na mamlaka inayosimamia. Huoni yoyote akikemea. Hivi niwaulize, mtakuwa tayari kweli watu wetu wanaopigana wanakuta maboksi wanapelekwa polisi wanakamatwa, badala ya aliyeleta ndio akamatwe? Mpo tayari watu wenu wapigwe, wauawe, wajeruhiwe, wafunguliwe kesi za uongo, na ninyi wenyewe mtumie hela kwenye kampeni, mpoteze muda? Mpo tayari kwenye uchaguzi wa namna hiyo? Ninawauliza wanachadema, mpo tayari? Ndio sauti ya Tanzania nzima kwamba hatutakubali tena mauza. Kwa hivyo ndugu viongozi na wanachama, Majasiri, wala tusiyumbeyumbe kwamba mbona hili jambo halieleweki. Hapana. Hata kama wewe ni mgombea bado una ndoto za kugombea, endelea kushikilia na kupalilia ya kugombea jimbo na udiwani, kwa sababu ukikomaa vizuri, maana yake una uwezekano wa kushinda kwa haki. Kwa hivyo nia yako ya kugombea isife, nia yako ya kugombea udiwani isife, endelea kukomaa, usipotoshwe. Kuna watu wanapotosha potosha, inakatisha tamaa watu kwamba wamejiandaa kugombea. Imetoka wapi haya maneno wakati nyinyi mmeshagombea afu mnaona mnafanywa uhuni? Haya maneno tunaingiziwa, tunachomekewa chomekewa hivi ili tupotoshwe, tugombane gombane, ionekane kama hii ni hoja ya Lissu peke yake. Hapana. Kwa hivyo kama una nia kugombea udiwani, endelea kushikilia hapo hapo. Kama una nia kugombea ubunge, endelea kushikilia hapo hapo. Sasa komaa hivi, komaa hivi kwamba uchaguzi usifanyike mpaka mifumo yote ya uchaguzi imekamilika. Na niwatie faraja wapiganaji wenzangu. Sisi viongozi wakuu baada ya kutoka retreat Bagamoyo, tukawa tumejipanga tutembelee makundi mbalimbali. Kwa hiyo tumekutana na viongozi wa dini, tumekutana na watu wenye heshima zao katika taifa hili, tumekutana na makundi mengi kweli kweli. Tulikuwa tumepanga, naomba maji kidogo. Tulikuwa tumepanga tuanze operation. Tulikuwa tumepanga tuanze operation mapema kidogo, lakini kwa jinsi tulivyoona uhitaji wa kuyafikia makundi haya, tukaongeza muda, kwa sababu tunataka siku tumeinuka barabarani kwa mikutano ya hadhara, ni nchi nzima ituunge mkono. Na kwa makundi yote tuliyokutana nayo, viongozi wa dini, makundi ya watu mbalimbali wenye heshima zao, wa ndani na nje ya nchi, tumezunguka kila siku, angalau kila siku tunakutana na makundi sio zaidi ya matatu, manne, matano, na wote wanatuunga mkono. Viongozi wa dini wanasema, tumekutana na mashehe, wanatuambia sisi tuna waumini wetu hapa, tuna waumini wetu hapa waliambiwa hawajui kusoma, walienguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, watu waliambiwa hawajui kusoma, lakini wanasema astaghfirullah. Kwa mfano halifa fulani anajua Kiarabu, anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, alafu kaambiwa na msimamizi huko hajui kusoma. Laana hii, laana hii. Wewe mtu anajua mpaka Kiarabu, alafu unaambia hajui kusoma. Mambo gani haya? Wakatuambia msishushe mikono yenu chini, na sisi tutawaunga mkono. Kwa hivyo